Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
The Lord. Bless the name of the Lord. Mwambie Bwana, wewe ndiwe uko na neno kwa ajili ya maisha yangu. Wewe ndio uko na neno kwa ajili ya hali yangu. Wewe ndio uko na neno kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana, toa roho ya mazoea, toa roho ya mazoea kwangu, ndiposa nikapokea vile unataka nielewe mchana wa leo. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kushukuru. Tumeomba na kushukuru. Ambia mwenzako, wewe usijaribu mimi, usifanye nilale. Unajua jirani anaweza fanya ulale. Haleluya. Mwambie ukijaribu nilale tutaonana. Bwana Yesu asifiwe. So unafaa kukaa na mtu ambaye anakujali sana. Akiona ni kama unalala, chui, huyo anakujali. Bwana Yesu asifiwe. So let us appreciate the woman of God. Woman of God, wapi shangwe na vigelegele? Karibu sana wa moderator. Hallelujah! Hallelujah! Hey, nakuonea eti. Wapi shangwe na vigelegele? Celebrate mtu ndio na wewe ukuje kucelebrate. Kama utani celebrate au sio, let us celebrate our moderator. Karibu sana my daughter.
Thank you, ma'am. Praise God, church. Praise God once more. Hallelujah. Mko wazima? Naona mko wazima, neema ya Bwana imewatosha. Hallelujah. Mama amesema ya kwamba tumesifu tangu asubuhi, lakini ningeomba tu niruhusiwe nipewe waimbaji waniimbie wimbo moja inasema ya kwamba wanijua vyema Bwana. Praise God. Hallelujah. Si leo ni siku ya Bwana. Amekuwa imetengwa kwa sababu yake. Naomba tu waimbaji mkaribie, mnisaidie tu kuimba hii wimbo inasema wanijua vyema Bwana. Karibuni sana, karibuni waimbaji.
Wanijua vyema Bwana,
Vyema Bwana, wajua moyo wangu vyema, wajua mawazo yangu vyema Bwana, wajua kanisa lako vyema Bwana. Hakuna jambo tunaweza kukuficha Bwana. Mchana wa leo hakuna jambo tunaweza kukuficha Mfalme. Watuelewa vyema Bwana, waelewa kutembea kwetu, waelewa kuwaza kwetu Bwana, waelewa mahitaji yetu Bwana. Jehova, pokea sifa zote na utukufu Baba. Mungu wangu, tazama Bwana, siwezi pasipo wewe Bwana, siwezi nena pasipo wewe Mfalme. Asubuhi ya leo Bwana, nimeshuka chini ili uinuliwe Bwana, nimeshuka chini ili wewe uonekane Bwana. Mimi nisije nikaonekana, lakini wewe Bwana ukaonekana Bwana. Nisije nikanena maneno yangu Bwana, bali nikanena maneno yako Mfalme. Tawala mtakatifu mwema, mimi ni chombo tu Bwana, nitumie vile ambavyo umekusudia mtakatifu. Mimi ni chombo tu Mfalme mwema, weka tu maneno ndani ya kinywa changu Bwana, maneno ambayo umeandaa kwa sababu ya watu wako, nayo sifa na utukufu itakurudia, kwa maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Mfalme. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu nimeomba na kuamini. Praise God. Praise God. Angaliliwe hii mashine. Kwa sababu ya my bishop Reverend Lucia kwa kuniruhusu kusimama hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Situmpigie makofi ya wa bishop. Nimeheshimika sana my bishop kwa kuniruhusu kusimama hapa kama mnenaji wa neno la siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina langu naitwa Cecilia. Mimi ni mama, nimebarikiwa na watoto wawili na ninashukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaongea sana, nataka tuende direct katika neno la Bwana ambalo ameandaa tuweze tukashare na nyinyi siku hii ya leo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Nataka watu ambao wamechangamka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Amen, amen, amen. Na tukiwa hivyo najua tukufu utamrudia Bwana. Praise God. Nashukuru Mungu kwa sababu huu mwaka tumekuwa tukilishwa chakula ambazo ni mzuri cha watu ambao wamekomaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sema watu ambao wamekomaa. Sema watu ambao wamekomaa. Huu mwaka tumekuwa tukilishwa chakula za watu ambao wamekomaa na ninashukuru Mungu kwa hiyo. Tukahubiriwa about grace. Si ni kweli? Tukatoka hapa tukahubiriwa the power in the word of God. Ni ukweli? Tukatoka hapa tukahubiriwa the power in thanksgiving. Praise God. Haya, tukarudi tukarudiliwa tena the power in the word of God by Apostle Jackson. Praise God. Tukarudi tukahubiriwa being patient by Pastor Odiek. Praise God. Mwamwandikagi notes. Hiyo ingine after the power, after being patient. Hiyo ingine ilikuwa after being patient in God. The next ilikuwa amen. Tupigie our brother makofi. Tukahubiriwa about evidence and confidence by Apostle Thaddeus. Na last Sunday tukahubiriwa aje? Fear not. Praise God. Hallelujah. Si mnaona tumekuwa tukilishwa chakula za watu ambao wamekomaa katika Bwana. Na siku hii ya leo ningetaka tuongee about faith. Nimeshangaa kwa sababu neno langu leo mama amehubiri, ameongea hapa about faith. Tukaibiwa wimbo na our brother pale inanena about faith. Na asubuhi wakati nilifika hapa, wanalika wetu wakatako pia hapo about faith. Praise God. Na nikiwa pale nikaambia Mungu, shika mambo asiendelee sana hapo kwa faith. Praise God. Nimeona anataka kuingililia sana hapo kwa faith, nikasema God, mshike asiende sana juu ni neno langu. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru Mungu akapost, akasimamia hapo, nikajua Mungu ameniachia hapo, pengine niendelee. Praise God. Hallelujah. Haya, tuna neno langu la leo ama kichwa cha ujumbe wangu wa leo ni about faith. About faith. Leo mimi ni mwalimu, wewe ni student, nikiuliza swali unani? So kuwa rada, nikikupoint hivi unafanya nini? Unanijibu kwa utukufu wa Bwana. Now what is faith? Wakati unasikia faith, ni Pause kidogo. Joyce, what is faith?
Kama kuna jambo unaombea ukuwe na imani nayo kama itatendeka.
Amen. Tupigie makofi. Mama Becky, what is faith? What do you understand by the word faith?
Faith is believing in for the unseen things.
Amen. Tupigie makofi. Mwanarika moja tujibu, what is faith? Sio kwa? What is faith? What do you understand by the word faith?
Faith is evidence of things that are not seen. Faith is evidence of things not seen.
Amen. Tupigie makofi. Bright pia akona jibu. Bright, what is faith? Amen. Tuwapigie makofi mazuri wote. Amen. Mbarikiwe sana kwa wajibu yenu. So faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Si ndio? Yaani ni kukuwa na imani na jambo ambao haionekani. Bwana Yesu apewe sifa. Tuseme example, unaomba kitu na uko na imani ile kitu itafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Faith. Yaani kukuwa na imani. Nimekuja hapa nikaambia mama, nataka tuombee kitu fulani na najua itafanyika. I have faith. Bwana Yesu apewe sifa. I have faith in God that wakati tutakapoomba ile kitu itafanya nini? Itatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Example, it is by faith we understand that the universe was created by God. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith tunaelewa ya kwamba ulimwengu uliumbwa na nani? Kuna mtu alikuwa hapo ukiumbwa? Hakuna mwenye alikuwa, but it is by faith we have faith that it is God who created the heavens. Ndiye aliumba vitu zote zenye tunaonaga. It is by faith. Bwana Yesu apewe sifa. Example number 2, it is by faith we believe that there is God in heaven. Kuna mtu amewahi muona? But we believe, yani we have faith there is God in heaven. Mwenye ambaye tunamuitaka tukiwa hapa duniani, yeye anatuitika akiwa wapi? It is by faith. Tunaita Mungu tukiwa hapa, yeye anatuitika akiwa wapi? It is by faith. Now faith ni kitu ambayo now faith is the assurance. Si ni sawa? It is the assurance of things hoped for. Yaani kitu ambayo huoni lakini unaamini, uko sure bet. Ninaamini kuna Mungu, niko sure bet ako. Sijawahi muona, but I have faith in me there is God. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith I believe that in heaven there is God. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith. Unakuja sasa tuseme labda hujajazwa na Roho Mtakatifu. Kuna mtu amewahi ona Roho Mtakatifu pahali akitembea? Kuna mtu amewahi ona Roho Mtakatifu, si ni kweli? But it is by faith. Unapomwamini, unaamini ya kwamba unaamini nguvu za Yesu, unaamini nguvu za Roho Mtakatifu zitaingia ndani yako. Unapoamini zinaingia, zinaanza kumanifest ndani yako. It is by faith. So faith ni kuamini kitu ambacho wewe hauoni. Bwana Yesu apewe sifa. Example ingine ya faith ni Hallelujah. It is by faith. Last hiyo Sunday ingine tukahubiriwa about confidence, si ndio? Tukahubiriwa confidence. Now ile confidence, you can't have confidence without faith. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith we have confidence with God that we may not know what is going to happen, but He is going to do abundantly, exceedingly about things zenye hauoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ni by faith you have confidence in God, kwamba anaweza kufanya zaidi ya vile wewe unaona. It is by faith you have confidence in God, anaenda kufanya zaidi vile umekuwa ukimuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Labda umekuwa ukiomba Mungu kitu fulani, labda umekuwa ukililia Mungu kwa sababu ya kitu fulani. It is by faith you have confidence in God. He is going to do miraculously than you are thinking. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith you have confidence in God ya kwamba hiyo jambo ambayo imekuwa ikikusumbua sana, hiyo hali ambayo imekuwa ikisimama sana katika maisha yako, it is by faith you have confidence that God is going to do it beyond hata vile ulikuwa unafikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Ni by faith. Praise God. Wengine wananiuliza hiyo neno ya faith umeinena sana lakini hujatunenea katika Bible. Bwana Yesu apewe sifa. Ningependa tusomewe katika kitabu cha Hebrews 11:1. Mwenye ako na Bible atusomee tafadhali.
Inasema hivi, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Bwana Yesu apewe sifa. Si umesikia neno vile nimesema? Nimesema imani ni assurance ya vitu zenye hazifanyi nini? Hazionekani. It is assurance ya vitu zenye hazionekani kwa macho ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, hebu tusomee Mama Beki, hebu nisomee kitabu cha Romans 10:17.
Inasema hivyo, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumeambiwa imani inakuja kwa kusikia na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuwa na imani pasipo kusikia ama kuelewa neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. So lazima uelewe kwanza neno la Bwana ndio uweze kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuwa na imani pasipo neno la Bwana. So lazima usome neno la Bwana, uelewe neno la Bwana ndio ukuwe na imani ya kwamba ile neno linaenda kufanya kazi katika maisha ya nani? So siwezi kuwa na imani tuseme na Psalms 135 na sijui vile inasema. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima nisome hiyo Psalms 135 nielewe, ndio nikuwe na imani ya kwamba ile neno linaenda kufanya kazi juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekuwa tukisomeshwa about the power in the word of God. Praise God. Now the power in the word of God haiwezi kufanya kazi juu ya maisha yako pasipo na imani. Tuko pamoja? So lazima ukuwe na imani ndani yako. Lazima ukuwe na imani ya kwamba in the book of Psalms Ni imani inatangulia kwanza, ndio kuwe na confidence, unatangulishia imani. Tuseme saa hii nifikirie niende nifungue kazi pale, kitu ya kwanza nitakuwa nayo ni nini? Ni imani. So imani inatangulia before everything. Kabla niende nifikirie kuweka kazi, ni imani nitachukua hatua ya kwanza. Nichukue hatua ya imani, niseme nitakapoenda nifungue kazi hapa itafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikwambie, utakapoenda kufungua kazi pasipo imani unafanya kazi ya bure. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati unafikiria kufanya jambo fulani, anzishia ama tangulisha na kitu inaitwa faith. Praise God. Before uende kuomba Mungu, mwambie Mungu, nataka unifanyie hili na hile. Tangulisha kitu inaitwa faith. So wakati utakuwa na faith, hata ukienda mbele za Bwana, mambo mingi itatendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Niwaambie kitu moja. Wakati Yesu alikuweko, hakuwa anataka mambo mingi. Alikuwa tu anataka faith. Akakuja akaambiwa ya kwamba divei inaitwa wine imeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua yenye alifanya, alishukuru kwa sababu ndani yake alikuwa na faith. Nitakapomshukuru baba yangu atatenda. So hakuwa anatakikana mambo mingi kushinda akienda akifanya akifanya, hapana, alikuwa na faith. So ile faith akaifanyisha kazi na kushukuru, akamwambia Baba, nimekushukuru. Wakati alishukuru, maji ikafanya nini? Ikawa nini? Ikawa divei. Kwa maana alikuwa na faith ndani yake ya kwamba atakapomshukuru baba yake, baba yake atatenda. So alikuwa na faith kwa baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akakuja akaambiwa, Yesu akaambiwa, rafiki yako Lazaro amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikati aliambiwa rafiki yake Lazaro amekufa, hata hakuwa na haraka. Hata hakuwa na haraka by the way. Aliendelea na mambo zake. Hata ikafika mahali akaambiwa rafiki yako ni kukufa, anakufa. Na hata akagoja akufe. Na hata si kukufa peke yake, akagoja aekwe katika kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuwa na haraka. Kwa nini? Alikuwa na faith ndani yake. Nitakapokuja nimuite, nimwambie Baba na kushukuru. Amuite Lazaro, Lazaro, Lazaro ataamuka. Bwana Yesu apewe sifa. So alikuwa na imani. Na ile imani akaifanyisha kazi. Akaenda akamuita Lazaro, Lazaro, Lazaro. Lazaro aliamka ama hakuamka? Aliamka kwa sababu Yesu alikuwa na imani. So faith, wapendwa, nawaambia imani ndiyo chanzo cha kila kitu. Na imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ukuwe na imani ndani ya moyo wako. Ukuwe na imani ya kwamba I believe in God. Hata kama hii hali inakaa kama si hali, hata kama huyu mtoto hakai kama mtoto, niko na imani. Nitakapoenda mbele za baba yangu, nimwambie kuhusu huyu mtoto, huyu mtoto atabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwanamke alikuwa na imani, akaenda akaambiwa, akaambia Yesu, akasikia Yesu alikuwa nimeenda katika mkutano na akaambia Yesu, nitawasomea, nitawaambia vice. Akaambia Yesu, mtoto wangu amepagawa na mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, sijui waende na kutusomea tu saa hii. Yeye Yesu akamwambia hapana, nahitaji neno moja tu kutoka kwako, na hilo neno litafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Yesu akamwambia yule mama, mama, imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yako na ikafanya kazi. Yule mtoto wake alikuwa amepewa na mapepo kutoka pale, mapepo yakaondoka. It is by so faith ni kukuwa na imani ya ile jambo naomba Mungu litafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa unatamanagi kuwa na plot kiosema, inaitwa kiosema ama kiosema ama kiosk, whatever. Unaweza kuwa unakuwa na tamani ya kununua plot wapi? Lakini ile plot huwezi nunua pasipo faith. Niwaambie siri, hao watu wote wamejenga hizi maplot. Si ati ni pesa walikuja wakajipata zimejaa ndio wakaenda kujenga hizo maplot. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hatua ya imani walichukua. Na ile hatua ya imani walichukua wakaanza kuifanyisha kazi. Na kutoka pale It is by faith. Bwana Yesu apewe sifa. It is by faith. Hata sisi tutakaa hizi maploti zinakaa na watu. It is by faith. Hata sisi tutakaa kwa nyumba zetu ambazo hatukomboa. It is by faith. Praise God. It is by faith in God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ujue katika hiyo faith kuna wakati mrefu unafikishana na Mungu. Mkishafikishana na hiyo, kuna pahali unaenda unafika, Mungu anataka kujua ya ukweli. Ni ukweli kabisa huyu mtu ako na imani na mimi. It is. Ni ukweli. Ako na imani na mimi. Kuna wakati Mungu anataka kujua imani yako pahali imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wakati Mungu anataka kupima imani yako imefika wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna watu wengine hapa imani zao zilipimwa in percentage. Wengine wakapata 2% wakati imani yao ilipimwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakapata 50%. Wengine wakapata 80%. Na wewe mtoto wako anapataka 50, unamwambia hata hii ujinga sijui ulitoa wapi. Na wewe wakati imani yako ilipimwa ulipata less than 20%. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Mnajua mambo ya kiroho na physical hazikuwa zimeachana. Ni vile sisi kuna za kiroho na kuna physical. Bwana Yesu apewe sifa. So ya kiroho, imani yako ikakuja ikapimwa kiroho, wewe imani yako imefika wapi? Ukapatikana labda 30%. Physical, mtoto wako akapata 30%. Ukamwambia hii ujinga ni kama ile ya babako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukamwambia hata hii ujinga sijui ulitoa wapi. Wewe ni mjinga kabisa. Na wewe Mungu wakati ulipata 30% alisema nini kukuhusu? Praise God. Haleluya. Wakati wewe alipima imani yako, na unajua Mungu wakati anataka kupima imani yako, hapimagi na zile vitu za mbali. Anapimana na the surrounding you. Ile kitu iko karibu na wewe ndio Mungu hutumia kupima imani yako. Praise God. Kama ni mimi, Mungu anaweza tumia imani yangu kupitia bwanangu. Anaweza tumia imani yangu kupitia watoto wangu. Ndiye ajue tu imani yangu kwake imefika wapi. Praise God. Kuna mtu katika Bible imani yake ilipimwa. Mnajua anaitwa nani? Job. Praise God. Leo niliwaambia ni wanafunzi wangu. Wewe ni wanafunzi wazuri. Praise God. Simujipigie makofi. Amen. Kuna Ayubu imani yake ikapimwa. Na Mungu akataka kujua imani yangu kwa huyu mtu imefika wapi. Praise God. Na ndiposa nimekuambia imani yako wakati inapimwa, inapimangwa the surrounding you. Haipimangwi na kitu ya mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza tumiwa kupitia kazi yako, kupitia mtoto wako. Yaani ile kitu wewe unaona ni ya karibu hapo, ndio Mungu anatumiaga kupima imani yako. Imani ya Ayubu ikapimwa. Ndio Mungu tu ajue imani ya huyu mtu kwangu imefika wapi. Kitu ya kwanza Mungu alifanya, akaruhusu adui aguze mwili wake. Na hakuna kitu kibaya wapendwa kama wakati mwili wako umeguzwa. Hakuna kitu kibaya kama wakati mwili wako ama nyama zako zimeguzwa, juu hauwezaki kufanya anything. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe jiulize, wakati ulipimwa kupitia mwili wako, Mungu alipata percentage ya ngapi? Praise God. Ama ulinungunika mbele za Bwana? Praise God. Ayubu imani yake ikapimwa kupitia ugonjwa wa mwili wake. Neno lilikuwa linaniambia ya kwamba hata marafiki zake walipoenda kumuona walikaa mbali, hawakutaka kumkaribia kwa vile mwili wake ulikuwa umeguzwa. Na niwaambie, Mungu akiguza mwili wako hutapendeka akitaka kupima imani yako. Praise God. Praise Jesus.
Zake zote zikaisha. Lakini hakutoka amemwasi Mungu. Hakutoka amesema kitu ambacho kinaweza mfanya ama kimtoe katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Alisimama kidete na akajua, mimi hata kama vitu zote zitaisha, nilikuja bure na nitarudi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Akajua nilikuja bure, nitarudi bure. Praise God. Na wewe uko hapa una shida ukitishatisho na vitu za dunia. Ulikuja bure, utarudi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Cha muhimu ni kusimamia imani yako na Bwana. Praise Jesus. Ile ya muhimu, wachana na vitu za ulimwengu huu, ni za muda na ni za kuisha. Angalia imani yako na Bwana. Tuza imani yako na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sadraka, Meshaki na Abednego, imani yao ikajaribiwa. Unasema ni wewe umejaribiwa, si wewe peke yako, walikuweko. Bwana Yesu apewe sifa. Sadraka, Meshaki na Abednego, imani yao ikataka kujulikana imefika wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambia wainamie miungu ya Baali. Hao watu walikuwa na imani na Mungu wao, na imani yao hata ilikuwa imepita juu. Walisema hata kana kwamba Mungu tunayeabudu hata tusaidia, hatutainamia miungu ya Baali. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama Mungu tunayeabudu hata tusaidia, hatutainamia hiyo miungu, wacha tukachomeke. Bwana Yesu apewe sifa. Imani yao ilipimwa ama haikupimwa? Si ilipimwa. Yako imepimwa na njia gani? Umepatikana percentage ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sio kila kitu inakuja katika maisha yako unasema ni pepo, ni shetani amekuja. Hapana. Vingine zinakujaga Mungu atake kupima imani yako. Imani yako imefika wapi? Huyo mume wako unamuitaka babe, na muitanaga sweetie. Tu hours siwezi isha. Mungu anaweza tumia yeye kupima imani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati imani yako itapimwa kupitia huyo your babe, your sweetheart, utapatikana percentage ngapi? Mama Beki amesema 0%. Bwana Yesu apewe sifa. So ni mzuri tunakuwa wazi. Hakuna haja ya kudanganya, si ni kweli? Amesema atakuwa 0%. Praise God. Kwa hivyo tusikuwe tunatusi watoto wetu hata wakipata dhati, si ndio? Tunawaombea. Imani yake ilipimwa kupitia mtihani. Ndio sababu alipata nini? Alipata hiyo. Na wewe imani yako imepimwa kupitia kiroho. Tofauti kwa wapi? Si mmefanya mtihani mmeanguka nyinyi wote. Basi mbona yeye umtusi? Unamuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. It is by faith. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si kila kitu inakujaga tunaanza kutoa mapepo. Ingine si ya mapepo. Si kila kitu unakuja unasema shetani amekuja kwangu. Si shetani. Na ndio sababu kila kitu ikikuja kwako, consult God. Muulize hii ni wewe ama ni shetani ama ni mapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Juu kama ni Mungu anataka kupima imani yako, utakapitia mpaka upite. So juhudi itakuwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Juhudi itakuwa kwako. Na uzuri ukiwa na Mungu, hata wakati uko na Mungu, nguvu zake, hata kama atafanya upitie, ama hata kama atakuwa anajaribu imani yako, kuna kitu haondoangi ndani yako. Grace yake haitokagi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama atajaribu ama hata kama atapima faith yako, kuna kitu hataondoa, kuna kitu inakuwa kama mwavuli ya Bwana, inakuwa ametufunika aje. So wakati utakuwa mwaminifu na useme hata kama hii iko hivi, ukose kutoka njia ya Bwana, utakuwa na kama umbrella. Bwana Yesu apewe sifa. Utakuwa kama umbrella, amekuwekea hivi kama umbrella. Ndio changamoto iko, ndio imani inapimwa, lakini kuna mahali hata kubali ufike. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Inapimwa baada ya kuona ye anatumia macho ya kiroho, ya kimwili. Kulingana na kuona kwa macho yake ya kimwili, akaniambia hapana, hapa imekuwa too much. Kuja nikupeleke pahali na utasaidika. Wewe ukiambiwa utasaidika na labda umeomba mwaka na hujapata jibu, hautaenda. Tuongee ukweli, hautaenda. Utaamuka mapema sana ufanye nini? Uende ndio usaidike. Nani anapenda kukaa katika hali mbaya? Nani hupenda kuumia? So Esther akakuja akaniambia, fanya hivi, enda utafute giribini, kesho nitakupeleka pahali, utaenda pahali na utasaidika. Na kusema ukweli nilikuwa pahali pabaya. Na tukaachana na Esther, nikamwambia ni sawa, acha nikatafute pesa. Na nikaenda nikatafuta. But wacha nikwambie, usipotoka katika njia ya Mungu hauwezi ingia pahali pabaya. Hiyo usiku nakumbuka kuwa saa 8, sijui ama ni kuota ama ni kuongeleshwa. Nilisikia usiende, pahali unaenda ni kwa waganga. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikapewa jina hapo. Na the following day vile niliamka nikaanza kufuatilia ile jina. Na vile niliambiwa God knows. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So si kila wakati imani yako inajaribiwa utashare na kila mtu. Mtu wa kwanza kushare na yeye ni Mungu. Ende umconsult umwambie. Na juu labda ni yeye anataka kupima imani yako, ako na ile umbrella amekuwekea. Kuna hautaanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mnaniangalia kama nyinyi hamjaifika katika hiyo level. Si mliwahi fika hiyo level? Ongeeni ukweli. Ongeeni ukweli, hamjawahi fika hiyo level. Si mmefika hiyo level pia nyinyi? Na mkaambiwa kuja nikupeleke ukasaidike. Lakini ukiwa na Mungu, ukiwa umesimama vizuri, kama ni pahali pabaya hatakubali. Ingekuwa ni pahali pazuri kwa mtumishi kama huyu akuje aniambie twende kwa mtumishi fulani na atakuombea Mungu, hiyo hali itabadilika. Hata kwa ndoto singeonyeshwa. Tungekubali tu na tuende tuombewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo jina inajulikana, ni vile sitaki kulitaja. Mnamjua wa huko Kitui. Anajulikana, ni vile sitaki kumtaja. But Mungu hakukubali nifike hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wewe Mungu hatakubali ufike mahali unaona kama utafika. Hatakubali. Bwana Yesu apewe sifa. Simama imara na atakuonekania. Simama imara na atakupigania. Kuwa na imani. Usitoe imani yako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki kuendelea sana. Sasa kuna hapa kuna importance of faith. Umuhimu wa kuwa na imani. Number 1, faith is the foundation of salvation. 2, faith strengthens people during trials. Number 3, others can be encouraged by strong faith. Number 3, others can be encouraged by strong faith. Ukiwa na imani, imani yako ikiwa juu, unaweza pea mtu kupitia imani yako mwingine anaweza pata imani kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Number 4, faith moves God to act. Ukiwa na imani, hiyo imani yako inakuzaga Mungu anajibu kitu kwa haraka. Number 5, it's impossible to praise God without faith. Hauwezi ukampendeza Mungu pasipo na imani. Lazima ukuwe na imani kwake, ujue yako, ujue anatenda, ujue atafanya, ndio uweze kupendeza. So it is impossible to praise God without faith. Bwana Yesu apewe sifa. Umeandika importance of faith, sawa? So kuna ingine nilikuwa nataka tuone inaitwa characteristics of faith. Characteristics za mtu ambaye ako na imani. Characteristics Of faith. Number one, mtu ambaye ako na imani, characteristics zake ni one, humility. Yaani hapo ukiandika humility hapo mbele unaweza andika being humble and meek rather than prideful or arrogant. Yaani hiyo ni kama kufafanua hiyo ya humility, unaifafanua kidogo hapo. Yaani humility being, yaani unakuwa humble, meek rather than pride or arrogant. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, hiyo ingine namba 2, mtu ambaye ako na faith, characteristic yake namba 2 ni forgiveness. Mtu ambaye ako na faith, ako na moyo wa kusamehea, anasameheaga. Being forgiving and merciful toward others. Uanga anasamehea wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ako na faith hawekagi kitu kwa moyo wake. Uanga anasamehe na anafanya nini? Anaachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Ingine ni patient. Mtu ambaye ako na faith, characteristic yake ingine ni patient. Being patient and enduring hardship and disappointment. Yaani huyo mtu ni patient, anavumiliaga na anangojea. Bwana Yesu apewe sifa. Hata anaweza omba wiki na ikose kutimia, but ako na patient. Mungu atafanya nini? Atatenda. Ingine ni love. Number 4 ni love. Being loving and loyal even when others are selfish. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ingine ni prayer, ni prayerful. Characteristic ya mtu ambaye ako na faith ni mtu prayerful. He prays continuously and with hunger for God's word. Yaani mtu ambaye ni muombezi na ako na njaa ya neno la Bwana. Praise God. Hiyo ingine ni trust. Characteristic of faith ingine ni trust. Huyo mtu trust in God, in his plan, even when circumstances does not make sense. Bwana Yesu apewe sifa. Ana trust in God hata wakati hali haimruhusu. Praise God. Haya, hiyo ingine ni obedience. Obeying God even when it is gone against culture or family norms. Imebakia tu mbili. Ingine ni internal focus. Internal focus. Having an internal focus on God promises rather than just their present moment. Na ya mwisho ni sacrificial ama sacrifice. Sacrificial, yani mtu ambaye anajua kutoa, giving God their first fruit and the best. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ako na imani, characteristic yake ya mwisho ni mtu ambaye anajua kupeana the first fruit and anapea God the best. Praise God. Hallelujah. Si tumeelewa umuhimu wa kuwa na imani? Si kutoka leo tutaanza kufanyisha imani kazi. Bwana Yesu apewe sifa. So kutoka leo wakati unabeba grace, hata faith mweke kwa bagi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoenda kufungua kazi yako ukiwa na grace, enda pamoja na faith wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukitangulisha hizo vitu, ukuwe na grace, ukuwe na favor ya Mungu, kila kitu inaenda shwari. Bwana Yesu apewe sifa. Na juu huu mwaka tuliambiwa ni Mungu, ni mwaka wa grace. Bwana Yesu apewe sifa. Tukitembea na grace, tutembee na confidence, tutembee na faith. Tuseme faith, tumesema grace, tukuwe na confidence na tukuwe na faith. Kila kitu inakuwa sawa kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naomba tu my bishop nifike tu hapo kwa utukufu wa jina la Bwana, na mbarikiwe sana.
May God elevate you. Grace iendelee kuongezeka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe utukufu. Hey, what a wonderful God we serve. Aha. Hallelujah. Si ulikuwa umepewa grace. Umeongezewa nani? Na nani mwingine? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utatembea na hizi vitu zote, you are unstoppable. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati imani yako inajaribu.
Moderator. Yes, hao ni wale watumishi wanakuja. Hallelujah. And that has been always my prayer. Amen. Nilikuwa naambianga Mungu, inua watoto wangu hata zaidi yangu. Zaidi yangu. Watumishi, wachungaji, maapostles, manabii, walimu, mwinuliwe. Na ni kunyenyekea na kupenda Bwana. Na mtihani moja ni hiyo tumefunzwa. Wakati imani yako inajaribiwa, una act aje? Hapo ndio tunaangukianga mtihani. Kama ulikuwa deliverer of this world, kama ulikuwa deliverer of Kenya, ati unaletewa kajaribu tu, unasema he, si mimi. Kumbe ni imani yako. So tumefunzwa kitu sensitive sana. Na wakati imani inajaribiwa, haikuangi mambo mazuri, inakuhurt, unaona hata haufai tena kusimama, haufai tena kuomba, kwani Mungu alikuwa wapi akiruhusu hii nipate? Alikuwa, lakini anakupenda na anataka kukuinua kwenda standard nyingine. Haleluya. Utoke junior secondary, wanaendanga wapi wakitoka junior secondary? Haleluya, uende senior. So wakati imani yetu inajaribiwe, let us be sensitive in spirit. Amen. Tusimame kwa miguu zetu. Alafu Collins, uko wapi? Kuja hapa Collins. We bless the name of the Lord because of the servant of God. Naomba aendelee kukutumia zaidi my daughter. Hallelujah. Kwa utukufu wa jina la Bwana. Huyu kijana yangu nataka wasalimie. Utasalimia kanisa? Amen. Karibu.
Pigieni makofi.